Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kimataifa wa FIFA Series kwa mwaka 2024 ambao tumetoka kutazama kutokea katika nchi ya Azerbaijan ni mchezo ambao umelikutanisha taifa la Tanzania dhidi ya Mongolia, ambapo mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia sana kwa upande wa Tanzania kwa sababu siku ya leo boli limeweza kutembea, kwa sababu Tanzania imeweza kufanikiwa kuibuka na ushindi mbele ya taifa la Mongolia. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni Mtanzania umeweza kupendezwa na ushindi ambao wameweza kuupata Stars, like video yetu kwa sababu wameweza kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania katika mechi yao hii ya FIFA Series kwa mwaka 2024. Fahamu kwa upande wa bao la kwanza la timu ya taifa ya Tanzania liliweza kufungwa katika kipindi cha pili, ambapo bao hili tunaona liliweza kufungwa na mchezaji anayekipiga katika klabu ya soka ya KRC Genk iliyopo nchini Ubelgiji, Kelvin John, katika dakika ya 49 kupitia kwa nafasi nzuri ambayo iliweza kutengenezwa na kiungo Ben Striker. Lakini dakika ya 62 Abdul Suleiman Sopu akaweza kufunga moja ya bao safi sana, na bao hili likawa ni bao la pili kwa upande wa Stars. Lakini katika dakika ya 79 Novatus Dismas Miroshi, mchezaji anayekipiga katika klabu ya soka ya Shakhtar Donetsk ya Ukraine, akipokea pasi safi iliyopigwa na Abdul Suleiman Sopu akaweza kuiandikia timu ya taifa ya Tanzania bao la tatu. Na tunaona Tanzania siku ya leo wameweza kuupiga mwingi kweli kweli, kwa sababu ukiangalia possession wameweza kuongoza Tanzania, kila kitu wameweza kuwazidi Mongolia. Kwa hiyo siku ya leo kikosi cha Tanzania kimeweza kuupiga mwingi. Bwana, kama ni Mtanzania umeweza kupendezwa na ushindi huu, tuambie eneo la comment nani anayestahili kuwa man of the match katika mechi ya Tanzania dhidi ya Mongolia.